Neno la jadi ni ukombozi wa watu duniani kote, yamesema mengi.
Namna hiyo, msikilizaji wa Jadi Yetu, nianze tu kwa kusalimia amani ya Mungu dumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko ROW WOMINIGE wa 786 himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye magrupu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu.
Asante ndugu yangu, nashukuru pia kwa kupenda kujua hoja inayohusiana na watu wa familia ambayo mimi nimetoka, ima familia iliyokuwa imenizunguka kwa kipindi hicho na mpaka sasa, hao wakiwa ndio wanafamilia, ikiwa watoto wa kaka yangu, watoto wa shangazi yangu na wengi wengi tu ambao tulikuwa kwenye koo ya aina moja, kwa sababu umekuwa ukikutana nao unasikia wanayoyasema, lakini wewe baada ya kujua ninachokisema na nilichosimamia, umekaa na kugundua kwamba familia wale hawajui wanachokisema, ima wanajua wanachokisema, isipokuwa kulikuwa kuna mambo yao wameyashika. Hii ni hoja ndogo ya ndugu yetu mmoja ambaye amekuja kuniona kama Mwami Lokoko, akataka kujua kwa nini baadhi ya wanafamilia wakiwemo watoto wa kaka zangu walivyoelezwa hoja ya kimungu hii ya jadi, wengi wao wakakimbia, wachache sana ndo wakabaki hapo. Lakini mtu huyu yeye akawa na nafasi ya kuwasikiliza, na kwa asilimia kubwa huwa anakutana nao kwenye mazungumzo mbalimbali ikiwemo misiba, harusi na hata vijiwe vya kawaida kwenye kukutana.
kama biashara na mengine. Huyu bwana anajua ukweli nilousimamia mimi kwa hoja zake, lakini pia huyu huyu alikuwa na ukaribu na wanafamilia kwa kusikiliza wanajua nini kuhusu mimi. Akagundua wanafamilia wengi hawajui chochote kuhusu mimi, na jambo la pili akaligundua baadhi yao, sio wote, baadhi yao walikuwa kuna mambo wamekwisha yashika kwa tafsiri ya mambo mabaya. Sasa nilivyokuja kuwabainishia mema, mimi kama Mwami Lokoko sikuanza kuyasema mema kwanza nje. Hao ndo walikuwa watu wa kwanza kwa ushuhuda, nikawaita. Wakaja kwa wingi, tukaweka hoja zetu pale, na nikatoa swali kuwauliza wanafamilia, miaka mingi mmekuwa mkija hapa kipindi huyu mzee Kapele yupo, mkawa mnakuja kufanya elombe hapa, mnapiga pemba, mnafanya na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa. Ni nani anaelewa maana ya hichi kitu? Walikuwako wengine wana umri mkubwa kabisa. Wengi wao wakasema, tulikuwa tunakuja tu kwa sababu labda hili ni tambiko letu. Mimi nikawaambia, mmewahi kusikia elombe inaitwa tambiko? Wakaingia kwenye kigugumizi hapo. Nikachukua nafasi ya kuwajulisha tena, nikawaambia elombe ni kitu kingine, ndiyo maana huwa mnaonaga wakati wa kuja kuainisha hii elombe walikuwa wanakuja watu wengi na wengine sio familia yenu. Nikataja baadhi ya watu kwa ushuhuda. Wale wote walikuwa wanakuja kubarikiwa kwa pemba hii, kwa sababu huyu mzazi aliwahi kuwaelimisha kwa uchache kwamba hiki ni kitu gani. Wenye upeo mdogo humo wakaendelea kujidhanisha kwamba hiyo ni tambiko. Nikatoa elimu ya tambiko, nikatoa na elimu ya elombe. Wachache mle vichwa vikaanza kufunguka, kwa sababu walikuwa wanakuja kuja tu bila kuuliza, kisa wanakuja kwa babu. Mimi sasa nikawaambia uhalisia ulivyo, Hamwezi kuchanganya mema na mabaya. Huyu mzazi aliyafanya hayo ili mbaki kwanza mnajua, lakini lengo la kuwaelezeeni mapana ya hicho ni hili ninalowaambieni sasa. Alikuwa anawaacheni mnakuja mna tamaduni zenu, wengine mmeshashika machawi kabisa, akawa anawaacheni ili kwanza mkae mjue maana ya hilo swala na umuhimu wake. Yote hayo tukakaa tukaongea, na hivyo mimi nikawaeleza sasa, ili jambo ni umoja wa watu, ili jambo sio jambo la ukoo wenu, ili jambo ni jambo la watu ambao wote wanapaswa kuhusika kwenye jambo hili, na elimu yake iko hivi, iko hivi, iko vile. Na jambo hili hampasi kuchanganya na mambo mliokuwa nayo. Wakachukua mapendekezo machache. Ni kweli ba mdogo, mimi binafsi labda nataka niongelee kidogo mtoto wa kaka yangu fulani huyu. Tunaweza tukawa tunakuja kwenye hili swala, lakini huku tunakuwa tunabaki na imani hizi za mapokeo na 1 2 3. Nikamwambia umesema kitu kizuri, lakini sidhani kama kina point sana. Wewe unaweza ukachukua ili swala tunalolifanya hapa sisi kupiga pemba na kufanya mambo mengine ambayo tunayafanya, na mimi ni kuruhusu na wewe ulichukue ili swala ulipeleke kwenye imani za mapokeo, na mle ndani ya nyumba za mapokeo walipokee na walifanya. Inawezekana? Huyo mtoto akaniambia hilo ba mdogo haliwezekani. Kwa nini lile la mapokeo lenyewe ndio litokewe kule, wewe uje ulifanye na hapa? Kwa hiyo ndugu zangu tunaosikiliza hoja mbalimbali, sikilizeni pia na dokezo hii ya wanafamilia, kwa sababu inawezekana wengine pia mliendelea kukutana nao, sasa mkabaki mnahisi kwa sababu hawa ni wanafamilia mle, labda kuna kitu watakuwa wanakijua, ima hawa wana ukweli fulani. Kumbe hao wote hao, msikilize hoja yao kwa pamoja hapa, na huu ndo wakati wa kuzungumza kwa uwazi, ili ukienda kuongopewa kitu kuhusu jambo unaloliona kimungu kutoka kwa wazee wetu, uwe unajua unaambiwa uongo kwa namna yoyote na mtu ambaye si mshiriki wa hilo. Mimi nikawakatalia hilo, nikawaambia ni jambo haliwezekani. Ukachanganya sahihi na visivyo sahihi. Kama tunataka kuwa sahihi, tutakaa kwenye usahihi. Basi wenye pendekezo zao wakaweka mapendekezo yao hapa. Ni sawa, tulikuwa tunatakiwa tuje tufanye mambo ya wazee wetu, lakini huku tushike imani za mapokeo ambazo zilikujaga, kwa sababu hizo pia na zenyewe tumeziishi. Nikaambia kukiishi kitu sio sababu.
Kukiishi kitu sio sababu. Tunatazama tumechokiishi ni sahihi kwetu sisi. Tulivyokutana baraza lingine tofauti na siku hiyo, wengine wakaniambia ni sahihi. So si kila mtu labda anakuwa ameona kitu fulani ndio kakichagua yeye kiko sawa sawa. Basi mimi nikawaambia kwenye hili linataka umoja, ili linataka hoja moja, ili alitaki hoja kila mtu awe na hoja yake. Hoja iliyoko hapa ni moja, kusimamia la wazee wetu, na habari iwe imeishia hapo. Ambaye anaona hana uwezekano wa kusimamia mambo ya wazee wake, lazima achanganye na vivuli vyake ambavyo kajifichia ndani yake. Hapa si muhimu mtu huyo kuja, kwa sababu ataharibikiwa. Kuanzia sasa ninavyowaambieni, atakayekuja hapa awe anajijua yuko kwenye msimamo wa kusimamia la Mungu katika taratibu ya wazee wetu, na so uje hapa eti kwamba wewe una jumuiya fulani ambayo tayari umesha tofautishwa kwayo, alafu uje nayo hapa kutuletea itilafu. Ndugu zangu mnaosikiliza hoja, endeleeni kujifunza vitu vikubwa ambavyo vitawasaidieni, na hizi ni hoja muhimu. Hao ni watu wa ndani kabisa, watoto wa kaka mkubwa, watoto wa kaka mdogo, watoto wa shangazi yangu, kwa maana dada sasa wa baba yangu huyo, na wengine wengi ambao ni familia, wakiwemo muunganiko wa Wamasanze na watu wengine ambao wote tuko humo, tunaendelea kwa sababu hivyo vyote ni vizazi vya aina moja. Nikachukua nafasi pana kabisa ya kuwaeleza kwamba kuchanganya usahihi na mambo yasiyokuwa sahihi ni kujidumaza kiakili. Basi haya mambo yakatoka sasa hapo, watu walivyotoka sasa kwenye hicho kikao, ima hivyo vikao, wakaenda sasa kukaa wenyewe sasa. Wakati wamekaa wenyewe sasa, kila mtu kaanza kuongea la kwake. Ule sasa ushetani mkubwa sana. Yule ba mdogo kile kitu gani anakuja kutueleza na mambo moja mbili tatu. Ndio maana niliwaambieni waja, na Waswahili wakaweka lugha ya kusema akili ni nywele, kila mtu anazaa kwake. Na ndio maana jamii kubwa ikishavurugika, wanayebakiaga kutumia akili huwaga ni watu wachache. Kwa hiyo kwenye hilo hata mimi sikutegemea kwamba ningepata watu wengi wa kulisapoti kupitia hao. Sababu kubwa, nilijua wengi wao wameshika mabaya na ninayajua. Ndo sababu ya mimi kuwawekea kibao pale mbele, ili tuone yale waloyashika wanayahisi yale ni mema. Sasa tunataka tutazame yale mema, alafu na haya ambayo nimewaletea mimi ambayo ni mabaya. Maneno yakaendelea huko. Huyu ba mdogo ni Freemason, huyu ba mdogo ni hivi na hivi. Sijui naeleweka. Hiyo sasa ni familia. Wao wakajitenga sasa. Kujitenga kwao Ni kwa maana wamelitenga jambo ambalo sio sahihi, wao ambao ni sahihi sasa wakakaa pembeni. Huyu bwana aliokuwa kama mdadisi wa pande zote akaendelea kuja kwangu na akaja mpaka hapo ofisini kwangu Dar es Salaam. Akasema yeye kwa akili zake, nimegundua mwalimu, una kitu kikubwa kupitiliza, ila ndugu zako bado hawajijui. Mimi nikamjibu nikaambia, mtu akishaambiwa jambo kinachobakiaga uwaga anaachiwaga kichwa chake mwenyewe. Kichwa kikiwa kimebeba takataka, kichwa kinabakiaga kuwa mzigo kwa mwenye kichwa. Huyo bwana nikamwambia, hawa wanaosema kwamba wameitenga taratibu ya wazee, kwa maana taratibu ya jadi, wao kule mnajua wazi kwamba mapokeo yalikuja na imani tofauti hizi. Leo utasikia hawa ni tamaduni hii na hawa ni tamaduni hii. Mmojawapo sasa ndani ya hao familia akajitoa akaja kuniuliza, ba mdogo, naanza kuona kitu ndani ya hii hatua ya watu kutenga hichi ulichowaambia, naanza kuona kitu, naanza kuona athari kubwa. Nikaambia, umeona athari gani? Akaambia, hata ukiwa na akili ya kawaida unaanza kuona tu. Sasa kule kama watu ni sahihi kule kila mtu bado ana imani yake, wamebaki tu kukumbatia eti kwamba kwa sababu si tulizaliwagwa na ukoo fulani, lakini humo kila mtu eti bado kashika imani yake miongoni mwa imani za mataifa. Huyu alokuja kwangu huyu akawa anawauliza wale wakati wanatafuta saa usahihi wa jambo lao huko huko, kwa sababu huku la wazee walishalitenga. Wakati wanatafuta usahihi wa jambo lao, wakakuta swala lile lile la kiimani ya zile imani mgawanyiko linazidi kuwatafuna. Na bwana huyo si Mgalatia huyo, na hawa si hivi, sijui naeleweka. Lakini hao walogawanyika na wengine humu wakajiita wao ni Wagalatia, na wengine wakawa tofauti na huo Ugalatia. Utofauti huo sasa, huyu mtoto mwingine na yeye akauona kule. Kwa akili yake ya wastani akarudi kukumbuka alichotuambia ba mdogo miaka 7 iliyopita. Akakaa akatafakari mwenyewe, akagundua mwisho wa watu wale wasipokaa wakajistukia, kutakuwa kuna mtu aliwaingizia neno, afu yule mtu hakuaga mtu mzuri, akajifanya amewasambaratisha kama alivyowafanya, alafu hata huyo mtu na yeye si ataishi na atakufa. Akifa huyo mtu, hao watu watapata shida sana kwenye hii dunia, kwa sababu kubwa waliambiwa ukweli uso kwa macho.
Wao wakataka uchanganywe ukweli, wachanganye na ujinga uliokuwako. Mimi nikawaambia hivi vitu waga haviko hivyo. Mtu ukishachagua ujinga, ishi na ujinga. Ukichagua usahihi, ishi kwa usahihi. Kuhusiana kama familia kawaida, hivyo ni vitu tunaweza kuhusiana tu, si familia bana. Lakini eti kwenye swala tena la kusema unakuja kufata taratibu za wazee, kwa sababu zile taratibu zote zile ndo ibada ya wazee. Zile taratibu zote ulizokuwa unakuja huko una matatizo makubwa, ukifika hapo ukifanyiwa hiki na kile, wewe ile tatizo limeondoka. Ndo ibada yenyewe iliyokuwaga inawaponyeni tangi hapo. Alafu wewe ukachukue hayo ukachanganye na mambo ambayo si hayo. Mimi nikaambia usahihi huko hivyo. Na wakati wa zama za mafundisho, hawa wazazi walikuwa wana njia za kuwafundisheni. Wanawaacheni mwende kwenye nyumba zenu za mapokeo, ima kwenye mapokeo mloletewa, lakini wanajua kuna muda sasa mtakuja kuelezwa ukweli. Roho za wale walowaficheni ndo zitawabainikieni kuwaonyesheni nani mkweli kati ya nyinyi wengi na huyu mmoja. Kati ya nyinyi wengi mlojitenga na huyu mmoja alosema ukweli, na jamii pana sasa inakuja kujua ukweli, alafu itabaki inatazama nani mkweli. Lakini kwa maneno jamii itakuwa imekwisha sikia maneno mengi, na mengine ni mabaya kabisa. Lakini kipindi hiki ndugu zangu, tuseme wa mji wa Lwama, kwa maana ya mji wa Ujiji na kuendelea na kokote watakakoipata hoja hii, unatokea kujua huu ni wakati sasa wa sote kujua ukweli kwa pamoja, na kila jambo mtalijua kwa gredi zake. Leo mtaelimishwa kitu hiki, kesho mtaelimishwa kingine, mpaka mtakuja kujua mema ya wazee wenu kwenu yana msaada gani na yalikuwa na msaada gani, mkaupinga huo msaada. Ndio sababu ya mimi kutoa elimu ya Elombe kwamba tambiko ni imarisho ya ukoo, lakini Elombe ni umoja wa watu kuabudu mara moja kwa mwaka kwa mahala ambako kumetunzwa hoja hiyo. Kwa hiyo mtu mwingine akikwambia kwake ana Elombe, we muulize akueleze habari za mtu wa kwanza, huyo mtu ilikuwaje mpaka kwenye hii dunia kukapata watu. Ukimuuliza swali hilo alafu hakukujibu, kimbia hapo, unaibiwa hapo, unaambiwa uongo hapo, hakuna Elombe hapo. Elombe ni mahala hapa Lwama Ujiji ambako kunaelezwa hoja ya kuishi kwa watu wa kwanza na namna walivyofanya kuzaa dunia nzima, na hoja yao hii kubaki kwa watoto waliyetunza. Kwa hiyo haya ndugu yangu yajue na wewe sasa mtu wa nje. Ukiyajua haya atakusaidia kama ndugu. Kwa hiyo hayo yote yakajibiwa humo na wakapewa tu muda. Kama wana akili watakaaga kuchanganua, watajuaga walikosea wapi. Lakini wenye akili ndani yao mle walikaa wakagundua na wakapata jibu kwamba wamekosea sehemu gani. Kwa Kwa hiyo ndugu yangu, haya yalitokea kwenye familia moja kwa moja nilozaliwa mimi Mwami Lokoko. Lakini hakuna kibaya kilichokuwa zidi ya familia hiyo, ila baadhi ya mabaya wamekwenda kuyatafuta wenyewe kwa kutoelewa nini kinafanywa zidi yao. Kwa hiyo ndugu yangu nikushukuru, na wewe uliokuwa unatatizika na hoja za familia hii, ukisikiliza haya machache pia yatakusaidia kujua kipi ni sahihi ndani ya wote wanaosema kutoka ndani ya hii familia. Asante na ya Mungu yawabariki kwa pamoja. Ukweli umekaa hivyo na huo ndio ufasaha wake. Asanteni. Tuitabele ochi. Longe batana. Eko.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso pride wa ochi.